Wanasiasa kwa wiki kadhaa wamekuwa wakizunguka nchi kwa nia ya kuuza sera zao bila kuzingatia sheria za udhibiti wa ugonjwa wa COVID-19. Kwa muda sasa, operesheni za kaunti kadhaa zimelazimika kukatiza shughuli zao baada ya wafanyakazi wa kaunti au wakilishi wadi kujipata karantini baada ya kuambukizwa ugonjwa huo.
We will make an announcement on new containment measures for Nakuru that will affect businesses and other areas of operation, because we believe that the current national containment measures are good but not sufficient given the trends that we have already observed.
Kaunti za Kilifi na Mombasa zikiwa kaunti za hivi punde kusitisha shughuli zao baada ya kivumbi cha korona kukumba kaunti hiyo. Eneo la kaskazini mwa Rift Valley, kaunti za Nandi, Uasin Gishu na Bungoma pia zimesitisha shughuli kwa muda sasa.
We must agree that a lot has changed.
Wiki jana Rais Kenyatta katika hotuba ya 13 kwa taifa kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 alisitisha mikutano ya siasa huku visa vya maambukizi vikikithiri.
That the government does not have the ability to police the morality of its citizens. We will double our enforcement efforts, but it is you, the public, that will play the most critical.
Hata hivyo, kutimizwa kwa maagizo hayo bado kumesalia kuwa tulia tuone, wanasiasa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Dunia kwa upande mwingine bado inaendelea kunadhifisha juhudi za kutafuta chanjo dhidi ya COVID-19. Taarifa za punde zaidi zikidokeza kuwa chanjo iliyo salama kwa umma sasa imepatikana. Chanjo hiyo kutoka kwa kampuni ya Pfizer kwa ushirikiano na kampuni ya Ujerumani imeonyesha asilimia 90 ya ufanisi miongoni mwa watu waliotumia katika awamu ya tatu ya majaribio. Martin Opiyo, K24 TV.